Hivi unaonaje ikiwa record label ya Konde Gang akibakia Harmonize, Ibra na Anjella tu, alafu wao ndio watoe kazi back to back, itakuwaje? Huku Cheed Kill na Country Wizzy wakiwa wameondoka. Habari ambazo zimetrendi sasa katika mitandao ya kijamii hasa kule Instagram kwamba watatu hawa wasanii ambao walikuwa katika record label ya Konde Gang wametoka rasmi. Kuna kipindi ambacho mimi kama mimi niliingia wasiwasi sana, ambapo Harmonize hakuweza kushare ngoma ya Jamani Jamani ya msanii Country Wizzy. Niliweza kujiuliza maswali mengi, kwa nini msanii Harmonize hakuweza kushare huku Ibra, Anjella na wengine waliweza kuposti ngoma hiyo, lakini msanii Harmonize hakuweza kushare ngoma ya Jamani Jamani ambayo alitoa msanii Country Wizzy. Sasa leo kupitia ukurasa wa official wa Juma Lokole ametoa kile ambacho kinaendelea katika record label ya Konde Gang na amezungumzia watu watatu, yani Country Wizzy, Cheed na Killy. Ameandika hivi: hewa haya itimie Kiringe, kuna jambo nilisema mimi, mganga akiagiza dagaa ujue kafika tamati kuagiza wateja. Jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na group kwa madai hawaoni cha maana toka waingia kujiunga na grupu hilo. Za ndani kabisa vijana watatu wote wameambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mipunga ya bosi. Itakuwaje sasa? Yule msanii wa kufoka nasikia kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huko huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado wanatakiwa kumlipa bosi wao, na wao wanataka kutoka. Bosi wao anataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana. Hataki kuachana nao kwa maneno. Waombeni, vuteni viti, safisheni macho, soon linatumbuka. Ni jambo la muda kwa kuwa liko limetoka jana saa 4 asubuhi. Please usitaji mtu kama hujamjua, nitakulima block, sitaki shobo, miss you. Je, kaka wa Kariakoo atapokea vijana wake tena? Huyo ni Juma Lokole. Mara nyingi amekuwa akifuatilia sana habari za record label ya Konde Gang. Kwa hiyo habari hii sikupi moja kwa moja kama ina uhakika kwamba Cheed Kill na Country Wizzy kwa sasa hawapo tena katika record label ya Konde Gang, lakini nitakuwa naendelea kukupa updates mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea katika record label ya Konde Gang, lakini jambo ambalo linaendelea kwamba watu hao bado wako katika record label ya Konde Gang na kazi zinaendelea kama kawaida, ila jambo ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni kwamba watatu hao wametoka katika record label ya Konde Gang na kila mtu anafanya issue zake, huku Country Wizzy akipewa uhuru na kufanya kazi na msanii yoyote yule, ambapo Cheed na Kill wameambiwa hadi walipe ndipo waweze kutoka katika group hilo. Ikiwa wewe ni mwanafamilia wa record label ya Konde Gang au ni mdau wa mziki, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Mr. Theone. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.